Karibu Mansabuna Simulizi msikilizaji. Habari yako? Natumaini uko poa kabisa. Kwa rehema zake Maanani, tuko hapa tena pamoja. Kwa upendo wako kwenye chaneli hii, tafadhali usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare simulizi yetu hii nzuri ya maisha na mapenzi. Mwandishi ni Jamhuri MJM na mimi ni msimuliaji wako Mansabuna Simulizi. Jina langu Tamimu. Kwa sasa mimi ni mfanyabiashara wa matunda yote ya msimu. Kijiwe changu nimekiweka hapa mjini kati, posta ya zamani, pembeni ya jengo la benki moja ya biashara.
Farhia, Farhia, Farhia!
Nilijikuta bila kutarajia namuita mwanamke mrembo ambaye alikuwa anatembea taratibu kuelekea kwenye parking ya magari iliyopo katika ua mpana wa benki hii. Farhia aliangaza huku na kule, tafuta anayemuita, na mimi alinitazama lakini hakunizingatia. Ni wazi hakuwa amenikumbuka kabisa. Farhia alikuwa amependeza sana katika vazi lake la stara, hijabu classic. Aliingia kwenye gari yake aina ya Range Rover nyeusi. Harufu ya manukato yake ilinifikia hadi nilipokuwa nimesimama. Niliangaza kama watu walinisikia naita, lakini niliona watu wakiendelea na shughuli zao. Nilijisemea.
Bora hata ulinikataa we mwanamke, ningekupa nini maisha haya?
Basi nilitazama ile gari mpaka lilipotokomea barabarani. Ndipo niliporejea kwenye shughuli zangu. Wakati naendelea kuandaa matunda kwenye makontena, nilianza kuvuta kumbukumbu za long time kitambo sana. Nilikumbuka baada ya kumaliza elimu yangu ya sekondari sikufanya vizuri, na kutokana na kipato duni cha familia sikuweza kuendelea na mbele na hata kwenye shule za kulipia. Katika mapambano ya kutafuta ajira kwa elimu yangu ya kidato cha nne, mwaka mmoja baadaye nilifanikiwa kupata ajira ya ualimu serikalini kimchongo mchongo tu kama mwalimu wa dharura, na baadaye nilibahatika kuajiriwa kabisa kwa makubaliano ya kujiendeleza kielimu zaidi. Mwanzo ulikuwa mgumu sana. Mshahara ulikuwa mdogo, lakini baada ya serikali kuruhusu watumishi wa serikali kupata mikopo katika mabenki mbalimbali, nilifanikiwa kupata mkopo, nilijenga nyumba ya kuishi Kongowe na kuhamia. Nilinunua kigari kidogo kwa ajili ya matumizi ya kawaida kwenda na kurudi kazini. Maisha yalianza vizuri. Umri nao ulisogea, nilitamani kupata mke nianzishe familia. Sikuacha kwenda kuwatembelea wazazi nyumbani Tandika mara kwa mara. Mazingira yalikuwa yamebadilika sana. Watu ni wengi mtaani, nyumba nyingi zimezibwa na wafanyabiashara wadogo wadogo waliotandaza biashara zao. Msongamano wa watu ulikuwa mkubwa sana. Nilizungumza na mama yangu habari ya kuoa. Mama alisema, unaye mchumba tayari? Hata sina mama. Kwa hiyo mama alinikumbusha msichana mmoja ambaye nilisoma naye pamoja shule ya msingi. Unamkumbuka yule mchumba wako alikuwa anafananishwa na mdoli? Mama, namkumbuka sana. Alikuwa anaitwa Farhia. Tulizungumza mengi na mama yangu, alinikumbusha jinsi ilivyokuwa. Kwanza msikilizaji, mimi kwetu tumezaliwa watoto watatu. Wazazi wangu ni Wamwera ambao walikuja hapa Dar kutafuta maisha na kulowea Tandika mtaa wa Davis Corner. Baba yangu alikuwa mchuuzi wa samaki, mama yangu alikuwa mama wa nyumbani mpika vitafunwa. Nilipofika umri wa kwenda shuleni, nilipelekwa shule jirani tu na nyumbani. Shule iliitwa Tandika shule ya msingi. Watoto wote wa maeneo haya tulisoma shule hiyo, kwa hiyo tulikuwa majirani na pia tulisoma shule moja. Siku ya kwanza kabisa naanza shule, wakina mama walikuwa wengi kuandikisha watoto wao. Mimi nilikuwa nimetimiza miaka 7 kamili. Chekechea nilisoma mwaka mmoja tu. Tukiwa hapa shuleni na mamangu, alikuja mama mmoja na mtoto wake wa kike ambaye alikuwa kamvalisha mavazi ya nyumbani na hijabu. Nilipomuona yule mtoto nilishtuka, muonekano wake ulikuwa kama mdoli wa kizungu. Nikamgusa mama. Mama, mama, muone yule mtoto anafanana na mdoli. Yaani si mimi tu, watoto hata wazazi waliokuwepo hapa walivutiwa na mtoto yule. Ilikuwa ukimwangalia haraka haraka utadhani ni wale watoto wa sanamu wanaotengenezwa. Alikuwa na uzuri ambao hauelezeki.
Mama yake ambaye naye alikuwa mrembo sana alikuja karibu yetu na kumwambia mamangu, naomba wakitoka mwanao aje na mwanangu, naona mwanao ni mkubwa mkubwa kidogo. Mama alikubali na kusema haina shida. Unaitwa nani mtoto mzuri? Farhia. Una miaka mingapi? Akamuonyesha mama vidole vitano na kusema 5. Watu walikuwa wakimshangaa tu, naye akili za kitoto wala hakujali. Yeye alikuwa anacheza cheza kwenye mikono ya mamangu, maana mama yake alimkabidhi mama na kuondoka. Tuliingia madarasani. Sikupangiwa naye darasa moja, lakini muda wa masomo ulipoisha kipindi hicho, nakumbuka darasa la kwanza tulikuwa tunaruhusiwa saa 6 mchana. Basi baada ya masomo tuliruhusiwa kwenda nyumbani. Nilimwangaza angaza kwenye makundi ya watoto, mara mwenyewe akatokea nyuma yangu na makundi ya wasichana wenzake ambao nao walionekana kumpenda kwa ajili ya muonekano wake. Basi nilimshika mkono, akawaaga wenzake kwa kuwapungia mkono. Kwao sio mbali na kwetu, nilimfikisha kwa mama yake. Alinishukuru na aliniambia kila asubuhi niwe nampitia. Basi kila asubuhi nilikuwa nikimpitia, tukifika shuleni tunaachana, yeye anaenda kwenye makundi yake nami najiunga na makundi ya wavulana wenzangu. Maisha yaliendelea, msikilizaji. Nakumbuka Farhia kila mtu mtaani alikuwa akimshangaa. Watu waliulizana, katoto haka kanani? Haka jamani, kama mdoli kweli, Mungu fundi. Tulizoeana sana, nilikuta napenda kufuatana naye. Niliona ufahari kuwa kama mlinzi wake, kama kaka anamlinda dada yake. Alikuwa msumbufu, mara ataniambia Tamimu, nimechoka kutembea, nibebe, nami nitambeba. Mara nifunge kamba za viatu, nitamfunga. Mara Tamimu, ona hesabu nimekosa, nifundishe, nitamfundisha. Madaftari yake na nguo zake za shule zilikuwa safi, kila siku anavalishwa uniform na hijabu safi. Alikuwa ana akili sana, halafu anapenda kusoma. Akipata kosa nyingi darasani analia, basi tunakaa kwenye mchanga namnyamazisha, kisha namfundisha. Kesho yake akipata ananionyesha kwa furaha. Basi mimi nazidi kufurahia kuwa naye karibu. Tulipofika darasa la tatu alianza kunikwepa na mimi pia niliona ni sawa tu, maana wenzangu na hata watu mtaani walianza kututania kwamba sisi ni wachumba. Maneno ya utani ya watu mtaani yalipozidi, nilimweleza mama. Mama, eti watu wanasema mimi na Farhia ni wachumba. Mama alishtuka, mwanangu. Sasa acha kufuatana naye, lisije mpata tatizo ukaambiwa ni wewe. Yule mtoto ni mrembo sana, wazazi wake wanatakiwa wawe makini, nitaongea na mama yake. Basi nadhani wazazi waliyazungumza, ndio ukawa mwisho wa kukutana na Farhia. Maisha yaliendelea, tulimaliza darasa 7, mimi nilichaguliwa shule ya sekondari Temeke, yeye alipelekwa shule ya kulipia ya boarding St. Anthony Mbagala. Farhia alianza tabia ya kuja nyumbani kwetu kutusalimia kipindi akiwa likizo. Da, unazidi kuwa mrembo, nilimwambia siku moja alipokuja nyumbani mida ya jioni. Tulipiga stori nyingi za zamani na kukumbushana mambo mengi sana. Kisha aliaga, nilimsindikiza na hata siku alipokuwa anarejea shuleni alikuja kutuaga na kuondoka. Siku hii aliniambia, Tamimu please, kuwa mtulivu, nisubiri. Nilishtuka kwa kauli yake hii, ila nilimjibu haraka na kumwambia niko kwa ajili yako Farhia, I'm waiting for you. Tuliagana akaondoka. Aliniacha na mawazo sana, lakini maisha yaliendelea. Tokea siku hiyo sikumuona tena Farhia. Miaka ilipita, nilipomaliza kidato cha 4 nilitegemea kumuona likizo ndefu, lakini sikumuona. Nilimdodosa mama, mama akasema nasikia yuko Zanzibar kwa shangazi yake na amefaulu, anaendelea kidato cha 5 na 6. Wakati mimi nilibaki mtaani nikipambana na hali yangu. Mazungumzo yetu na mamangu kuhusu maisha yangu ya shule ya msingi na msichana Farhia yaliishia kwa makubaliano ya kuitafuta namba ya simu ya Farhia kwa mama yake. Basi nilirejea nyumbani kwangu Kongowe. Wiki hii sikuwa na mambo mengi, niliona uvivu hata kufanya usafi nyumba yangu. Si unajua tena mwanaume. Niliamua kujilaza kitandani na mawazo tele kuhusu Farhia. Hivi atakuwa wapi Farhia? Miaka imeenda, kama Mungu kamjalia atakuwa tayari kamaliza chuo na hata kazi ameshapata. Nilijiwazia. Maisha ni safari ndefu, safari ya kumtafuta mwenza iliendelea. Tuko kwenye utandawazi, nina simu yangu kali, wazazi nao nimewawezesha kupata mawasiliano. Nianza kusaka namba ya Farhia.
Nina imani atakuwa amemaliza chuo. Mama, hebu jaribu kumpeleleza mama yake tupate namba yake. Nilimwambia mama yangu kwenye simu. Niliamua kumpigia. Hey, Tamimu, usiniambie Farhia ndio chaguo lako. Utamweza msichana mrembo vile kama jini? Huku akicheka. Mama, mbona unanitisha tena? Mwenyewe aliniambia nimsubirie. Haya, nitaitafuta namba, mama alisema. Sikufanikiwa kupata namba ya Farhia ila nilielekezwa anapofanyia kazi. Siku moja niliamua kuitembelea hiyo ofisi. Nilivaa kadeti yangu ya hudhurungi na shati safi la mikono mirefu, viatu vya kisasa vyeusi. Kwa kweli na mimi ni mmoja wa wanaume ambao wanawake walitamani kunipata. Nina kazi, nina nyumba, nina gari japo dogo na ni ya mkopo. Nilipofika kwenye ofisi nilipoelekezwa, nilipokelewa vizuri na mhudumu wa mapokezi. Oh, wamuhitaji Farhia eh? Kwa lafidhi nzuri ya watu wa pwani alinijibu yule dada. Subiri hapo kwanza, niliketi na kusubiri. Mara Farhia alifika, amezidi kuwa mrembo, amependeza katika vazi lake la stara na hijabu ya kisasa, ananukia. Nilitamani kwenda kumkumbatia lakini nilimwona kama anashangaa kuniona. Nilijiuliza, hanikumbuki? Alinyoosha mkono kunisalimia. Habari kaka, nikusaidie nini? Nilijitambulisha mimi Tamimu, nikamkumbusha tulipokutana. Akasema yes, nakukumbuka. Una shida gani? Niliumia sana. Nilijikaza kiume na kusema samahani Farhia, naomba basi tuongee kidogo, labda twende ofisini kwako au hata tutoke hapo nje. Aliniambia no, I'm busy now, labda wakati mwingine. Aligeuka na kurudi ofisini kwake. Binti wa mapokezi aliniambia kwa sauti ya chini, pole sana kaka, Farhia ana majivuno sana, usijali, labda uje siku nyingine. Basi nimuomba yule dada namba, akaniambia jina lake anaitwa Nuru. Oh, nafurahi kukufahamu Nuru. Pale pale nilihisi kumpenda Nuru. Nilimuuliza umeolewa? Akasema hapana. Una mchumba? Akasema no kaka, sina hata bwana. Basi nilimshukuru tena na kumwaga. Nilikuwa na huzuni kwa jinsi my best friend Farhia alivyonipokea vibaya na kuniumiza moyo. Lakini nilifarijika sana kumfahamu Nuru. Nilianza ukaribu na Nuru. Baada ya kama miezi 6, Nuru alikubali kuwa mpenzi wangu. Nilimtambulisha kwa wazazi wangu. Mama yangu alimpenda sana, naye alimpeleka kwao, tulifanya michakato yote na mwisho tulifunga ndoa. Maisha yangu ya ndoa yalikuwa mazuri sana. Mungu alitujalia watoto wawili. Nuru aliamua kufungua biashara yake ya nguo karibu na makazi yetu, maana kule posta ni mbali sana, naye ameshakuwa mama wa familia. Pia alidai hajisikii vizuri kuendelea kuwa ofisi moja na Farhia, anashaka akijua hatafurahi, maana kuna wengine husema sizitaki mbichi hizi wakati ana njaa. Mimi niliendelea na kazi yangu ya ualimu huku nikijiendeleza. Naam, nilimsahau kabisa Farhia. Nuru alikuwa ndio kila kitu kwangu. Hakuwa na baya mtoto wa watu. Mpambanaji, ananipenda na mimi ni mama watoto wangu. Amani ilitawala. Msikilizaji, ni kama Farhia hakutaka mazoea na Tamimu, ingawa akamkumbuka vizuri sana. Nini kitaendelea? Haya msikilizaji, tumefika mwisho wa sehemu ya kwanza ya simulizi hii nzuri sana. Usisahau kubonyeza kengele kupata sehemu zijazo. Asante, bye.